Kila wakati. Basi ndugu zangu, karibuni sana tafakari yetu ya leo, sala zetu za leo kwa mastahili ya mtu ambaye ametundikwa mtu wa msalaba, akuwekea kila mtu huru, akuondolee dhambi zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Naona sababu nilipokuja hapa watoto wanakuja wanapiga magoti mbele Yesu, hata waumini pia wanakuja wanapiga mbele ya msalaba wake wa Kristo, wanapiga wanasali. Kama wanapopiga magoti mbele Yesu, eti jamani, wanajisikiaje? Wanajisikia raha? Unajua kwa nini? Kwa nini unajisikia raha? Kama mfano ukipiga magoti mbele ya standi hii utajisikia kitu? Hapana. Lakini ukipiga magoti mbele ya msalaba wa Kristo utajisikia kitu, si ndio? Swali langu la leo, eti kwa nini sisi wa Kristo tunautukuza msalaba? Kwa nini? Watoto changamkeni. Kwa nini? Kwa nini sisi wa Kristo tunautukuza msalaba? Kwa sababu kwa njia ya msalaba sisi sote tusema kwa njia ya msalaba sisi sote tumeokolewa. Ni ishara ya ukombozi wetu. Jambo la kwanza muhimu sana, tusisahau. Labda watoto wengine kutoka madhehebu mengine, labda Waislamu wakituuliza maswali, kwa nini ninyi Wakatoliki mnavaa msalaba? Kwa nini unabeba msalaba? Juzi tumeona kuna maandamano ya msalaba, unafanya nini? Lazima tuwaambie nini? Sisi sote tumekombolewa. Sisi sote tumekombolewa na msalaba. Tumsifu Yesu Kristo. Ni jambo la kwanza. La pili, msalaba wa Kristo inatukumbusha nini? Inatukumbusha ule ushindi mkubwa Yesu amepata dhidi ya dhambi na shetani na maovu yake yote. Umeona? Tumepata ushindi. Ushindi juu ya nani? Juu ya shetani. Juu ya shetani. Nakumbuka niliwahi sikia kuna padri aliwahi ana nguvu, amepepa mamlaka maalum kufukuza pepo kutoka mtu. Kuna familia moja walikuwa na shida fulani. Padri akamwita, padri akaenda kutembelea nyumbani kwao. Wakati wanaposali amegundua binti yao moja amejaa na pepo, amefungwa na maovu ya shetani. Sawa? Sasa anapoendelea kuweka mkono wake juu ya yule binti, anapoendelea na sala yake, huyu padri ana karama au ana nguvu zaidi, ana nguvu ya Mungu hata kuongea na pepo. Umeona, anaposhika mkono wake ameanza kutetemeka hivi. Akamuuliza, wewe ni nani? Anataja jina lake. Anasema, kwa umeingia tangu lini? Amesema tangu muda kadhaa. Anasema, kwa nini umeingia yule? Anasema hajavaa msalaba. Hakuwa msalaba. Ni rahisi kuingilia mtu ambaye hakuwa silaha ya msalaba. Sisi wenyewe tunatengeneza njia. Kwa nini? Ili shetani aingilie bure. Wangapi wanavaa msalaba? Nyosheni mikono. Chungua kama hapa ipo, angalia. Hamna. Hamna. Kwa hiyo nasubiri mpaka hiji msalaba itokee mwakani. Sema wangapi wameweka msalaba katika familia zenu? Nyosheni mikono. Nataka wachache tu, hawatakuwepo zaidi 10 au 15. Sisi tulikuwa kwenye ziara kwa matembezi nyumbani, nyumba hadi nyumba. Kitu ambacho imeniumia nini? Sisi tunagharamia gharama kubwa kwa ajili ya manunuzi yetu, si ndio? Hata kila jioni wanakunya komoni, tunagharamia 500, 1000, si ndio? Kununua msalaba hatuna hela. Ni kweli sio kweli? Kweli.
Jamani, hatutaki silaha ya Mwenyezi Mungu? Tunahitaji, si ndivyo? Kwa hiyo sisi tutakapomaliza hija ya msalaba, na kuombeni sana, aidha nenda kanunue msalaba au tengeneze msalaba, peleka kwa padri ili upate baraka. Weka kwenye nyumbani kwenu, iwe na ishara ya msalaba, ishara ya ukombozi, ishara ya amani na upendo ya Mungu, upate ulinzi cha kutosha nyumbani. Ukiweka msalaba, kuna haja ya ugomvi tena familia. Tumsifu Yesu Kristo. La pili, msalaba pia, unajua siri ya msalaba ni nini? Siri ya msalaba. Siri ya msalaba ni utii na unyenyekevu. Utii
Na unyenyekevu.
Unajua dhambi imeingia mara ya kwanza lini katika historia ya binadamu? Imeingia mara ya kwanza wakati wale nani, Adamu na walikosa nini? Utii. Utii, walikosa utii kwa Mungu. Sasa Yesu amekuja. Hata tumesoma katika somo la pili tumesoma leo, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Wale ambao wamekosa utii, Yesu ameleta ushindi kupitia njia ya utii na unyenyekevu. Sisi tunapo hapa mbele ya msalaba huu, tunapoheshimu msalaba wa Kristo, anatuambia katika maisha yetu eti tuna karama ya utii au unyenyekevu katika maisha yetu, au tabia yetu ikoje? Au sisi tuna kiburi katika maisha yetu? Umeona? Sisi tunachunguza. Cha msingi kama tutajinyenyekesha mbele ya Mungu, tunasema mimi si kitu, mimi si kitu, mimi ni mwenye dhambi, mimi nimetenda dhambi mno mbele yako, mimi ni si kitu. Tunapiga magoti mbele yako, naomba msamaha wa dhambi. Utaona neema ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo namalizia leo tunapoendelea kutafakari msalaba wake wa Kristo, sisi pia tuna msalaba wa kila siku, tunabeba msalaba wa kila siku. Hata naona kuna mama aliwahi kuniambia mimi, niliongea jana huko Ruambuyuni, mtoto wao alikuwa anauma homa, si homa, alikuwa kama mfano alikuwa analia sana vibaya usiku. Kifika kama saa 4 usiku hawezi akulala, umeona? Hawezi kulala vizuri, anaweka kelele makelele mpaka asubuhi, wamepotea usingizi. Wala majirani wameanza kusumbua, kwa nini acha mtoto peleke sehemu nyingine, kwa sababu analia vibaya usiku. Wapeleka kwa padri, padri akasema kabla ya kulala, ninyi kama wazazi, kama mamlaka unapewa wakati wa ubatizo, shika mikono yenu juu ya mtoto, alafu unapiga msalaba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu mara 9, atatulia. Atatulia. Kwa hiyo walianza zoezi hilo, wiki imeisha, mwezi imeisha, pole pole yule mtoto ametulia. Mara baada ya kusikia jambo hilo, mimi mwenyewe nimefikiria nini nzuri, si ndio? Siku yetu ni tofauti. Kama mfano mood yetu ni tofauti kila siku. Kama mfano asubuhi tunapoamka labda hasira inawaka, haitakuwa na mood sawa sawa kila siku, si ndio? Tutakuwa wakati mwingine tutakuwa changanyikiwa na mambo mengine, tutakuwa na maswali mengi, tutakuwa na makosa ya amani katika furaha asubuhi. Jamani, kabla kuondoka, na washauriana watoto wengi, kabla kuondoka kutoka kitandani, tulieni kitandani, sawa? Alafu unakabidhi maisha yako, shughuli yako ya siku chini ya msalaba. Unaweka kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Unasema amina.
Mara 9. Kama ukifanya hivyo kweli utajisikia amani na furaha katika maisha yenu. Jitahidi kufanya zoezi hilo, utaona mambo ajabu. Haya ni mambo madogo madogo tu, lakini ana nguvu kweli kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Namalizia kitu ambacho nimejifunza kutoka msalaba wa Kristo. Tunasema binadamu watakufa, si ndio? Hawaishi zaidi miaka 100 au 120 tuseme. Tunasema huyo amefariki, amekufa, si ndio? Lakini kifo cha Yesu Kristo hatusemi Yesu amekufa. Sisi tutasema Yesu amejitolea maisha yake. Ndiyo maana kanisa linaita sadaka yake takatifu. Kifo cha Yesu inajulikana kama sadaka takatifu. Amejitolea maisha yake kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya sisi, kutukomboa sisi kutoka utumwani wa dhambi. Amejitolea maisha yake. Kama ni sadaka, thawabu yake, dhabihu safi, kutolea sadaka ilikuwa mwili na damu yake takatifu. Kama ni sadaka, eti kama ni sadaka yake takatifu, msalaba wa Kristo kanisa linasema ni altare yake katika sadaka yake ya mwisho. Sadaka yake ya mwisho ametolewa katika msalabani, amekufa, amejitolea maisha yake kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mimi, kwa ajili ya Jobi, kwa ajili ya sisi. Kwa hiyo haya ndio ni altare, ni madhabahu. Umeona? Hata kanisani tunaandaa misa hapa, ni tunasema ni altare ya Kristo, tunaheshimu altare. Tunaandika vizuri, tunapamba vizuri. Vile vile msalaba wa Kristo pia ni altare. Altare yake ambayo Yesu amejitolea sadaka yake mwisho kwa ajili ya sisi, yule mwana kondoo wa Mungu ambaye andoe dhambi za ulimwengu. Sisi tunasali kila siku, tuhurumie ndugu zangu, na kuombeni, ombeni sana tupokee vizuri msalaba wa Kristo. Si mchezo. Msalaba na nguvu, inaweza kutuletea ushindi hata katika maisha yetu. Tunabeba msalaba wa kila siku, tunavishawishi kuweka chini msalaba wetu. Kama tukibeba kidogo tunasema nimechoka, siwezi, tunakataa tamaa. Hapana, Yesu yupo. Yesu atatusaidia kubeba msalaba wetu. Msalaba wetu kila siku ni majukumu yetu ambayo tumepewa mama na baba kama majukumu wa jumani. Kuwalea watoto katika imani ya Kristo ni msalaba. Sisi kama mapadri kuwalea watoto waumini katika imani ya Kikatoliki, kutangaza bila hofu ni msalaba. Watoto kusoma vizuri ni msalaba. Viongozi wa kanisa kushika au kuwafundisha kuwa mfano bora mbele waumini ni msalaba. Kila inahitaji neema na baraka ya Mungu. Tunaamini Yesu yupo, mtu ambaye ametuletea ushindi, atutuongoze mbele, atutufungulia mlango ya ufalme wake mbele yetu, atatusaidia tutuimarike imani yetu. Basi ndugu zangu, nakuombeni sana tuchote neema juu ya neema katika siku ya hija ya msalaba. Tupokee vizuri msalaba wa Kristo, tumeheshimu msalaba wa Kristo. Sisi pia tununue na kuweka msalaba katika familia zetu, tufundishe watoto kuheshimu msalaba wa Kristo. Sisi pia tusadiki Kristo msalaba wake. Mungu awabariki wote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.